Biblia inasema Yusufu alikuwa na umri wa miaka 17 na alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Wakati mwandishi anaandika hivi, maana yake swala la kuchunga kondoo amelianza zamani, lakini mwandishi anapozungumza hivi ni kwamba kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 17. Siku zote Mungu huwaandaa watu kwa ajili ya mission iliyopo mbele yao. Hakuna mtumishi yoyote ambaye hakuandaliwa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa akichunga kondoo. Dhumuni la kuchunga kwake kondoo ni Mungu kumwandaa kwa ajili la taifa la Wamisri. Alikuwa tayari kashaingia kwenye maandalizi. Kwa nini Mungu alimweka kwenye kuchunga kondoo? Sababu ya kwanza, atawapa kondoo majani sahihi. Namba mbili, ataweza kuwapa maji. Na namba tatu, atawazuia na predators, wanyama waharibifu. Kwa haya yote ambayo nimeyataja hapa yalikuwa yakimwandaa Yusufu kwa ajili ya mission alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mission alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ndugu zake na Yusufu wakienda wakafanya jambo baya, Yusufu akija anamweleza baba yake kwamba kuna huyu hapa akafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Kama Yusufu alikuwa anamweleza baba yao habari zao mbaya, kwa nini na wao wasije wakamweleza baba yao habari mbaya? Kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki. Siku zote ukiwa mbea, uwe makini sana, kwa sababu kuna siku tu jambo lako la umbea na lenyewe litapelekwa. Sasa Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki sana, na hiyo tabia alianza mapema sana, toka akiwa na miaka 17 alikuwa ni mtu mwenye haki. Ndio maana Yusufu hakuwa tayari kwa ajili ya yule mke wa Potifa, kwa sababu ndani yake alikuwa ni mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Na namba tatu, alipendwa sana na baba yake. Nisomee Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 3.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Basi Israeli akampenda sana Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwanaye wa uzee wake. Nini alichokifanya? Biblia inasema akamfanyia kanzu ndefu. Kama Israeli alikuwa na uwezo wa kuota ndoto, kwa maana yake nini? Maana yake alikuwa na transfer hicho kitu kwa Yusufu. Na baada tu ya kumpa hiyo kanzu ndefu, Biblia inasema milango inafuata tu, Yusufu akaota ndoto. Kwa nini hakuota ndoto kabla hajapewa hiyo kanzu ndefu? Lazima uwe ni mtu mtakatifu. Haiwezekani ukawa ni mtu wa makando kando alafu useme kwamba kila ndoto ukiota lazima inakuwa. Haiwezekani. Siku zote ukiota ndoto huwa kunakuwa kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima ndoto yako imetoka kwenye roho, au ndoto yako imetoka kwenye nafsi, au ndoto yako imetoka kwenye mwili. Kwa mara zote ukiota ndoto lazima ujue hichi, hii ndoto yangu imetoka kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, aidha hii ndoto imetoka kwenye roho. Una wewe ni mtu una nafsi, una roho, una nafsi, una nini? Mwili. Kwa hiyo inawezekana kabisa hiyo ndoto yako imetoka kwenye roho. Lakini pia kuna uwezekano hiyo ndoto haijatoka kwenye roho, ila imetoka kwenye nafsi. Na kuna uwezekano mwingine kwamba hiyo ndoto haijatoka kwenye roho, haijatoka kwenye nafsi, ila imetoka kwenye nini? Kwenye mwili. 70% ya ndoto ulizonazo zinatoka kwenye nini? Kwenye mwili. 20% ya ndoto zinatoka kwenye nafsi. Na ndoto zinatoka kwenye roho ni asilimia ngapi? Sasa wewe jiulize kwenye ndoto zako. Siku zote kuna roho, kuna nafsi, alafu kuna mwili. Alafu kuna atmosphere fulani ambayo hiyo tunaita Eneo la ndoto. Kuna atmosphere fulani nje ya sisi ambayo inaitwa eneo la ndoto. Roho anaweza akaota ndoto. Roho yako yani inaweza kaota ndoto. Sawa eh? Ikiota ndoto lazima ipenye hapa, ipenye kwenye nafsi. Ikitoka kwenye nafsi lazima ipenye kwenye mwili. Ikitoka kwenye mwili ndio ije huku iote hiyo ndoto. Alafu ikishaota hiyo ndoto irudi ije kwenye mwili tena. Ikitoka kwenye mwili ije kwenye nafsi. Ikitoka kwenye nafsi ije kwenye roho. Ukishafika hapa uweze kukumbuka kichwani kwako kwamba nilikuwa nimeota ndoto. Sasa mara nyingi sana ili utoke hapa uje huku ni lazima roho yako iwe na nguvu. Ukitoka hapa ukaja hapa kwenye nafsi, haina shida, utapita. Ukaja kwenye mwili utapita. Ukitoka kwenye mwili ukaja kwenye eneo la ndoto, ukaota hiyo ndoto. Utakapoanza kurudi kwenye mwili hapa, sikuta kuna mapepo. Kwenye nafsi kuna mapepo. Ukija kuamka ukiwa hapa kwenye roho, utaanza kukumbuka kwamba kuna kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako lakini hukijui. Wangapi wanaotaga ndoto? Wanaota ndoto kabisa ni ya kimungu lakini hawafahamu. Hawajui kabisa ni kitu gani ambacho amekiota. Nyosha mkono wako. Unajua ni nini? Ni kwa sababu roho yako haina nguvu. Kwa mara nyingi sana roho yako lazima apenye apite kwenye nafsi, apenye apite kwenye mwili, aje kwenye eneo la ndoto. Akishafika kwenye eneo la ndoto, aichukue hiyo ndoto, arudi kwenye mwili. Hapo ndo unakutana na wazee. Nakuta mzee Kyando yupo hapo. Ukifanikiwa kupita hapo unakuja kwenye nafsi. Ukifanikiwa kupita hapo unakuja kwenye roho. Ukishafika kwenye roho unaamka kwenye usingizi. Kama roho yako ina nguvu. Lakini kama roho yako haina nguvu, yamkini unakumbuka kitu kidogo tu, lakini vitu vingine vyote hukumbuki. Kwa sababu kwenye mwili hapa kuna ishu ya mapepo. Kwenye nafsi pia kuna ishu ya mapepo. Lakini kwenye roho hakuna ishu ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuota ndoto ambayo ni ndoto ya kiroho, ni lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe umeandaliwa. Eneo la mwili kuna eneo la nafsi, kuna eneo la roho. Sasa muangalie jirani yako, muulize, wewe ndoto zako unazoota unaziota kutoka kwenye nini? Anasemaje? Kwa ndoto zote ambazo unaziota, ndoto ambazo ni za Mungu ni 10% tu. Asilimia kubwa ya wapendwa wengi wanaota ndoto hapa kwenye mwili. Mtu ana hamu ya kumtumikia Mungu, ana hamu ya kumtumikia Mungu. Akiamka tu na ndoto anaikumbuka, anasema ehe, Mungu kaniita. Hapa kwenye mwili huwa kunakuwa na shida kubwa sana. Sasa tutaenda kuanza kuelezea ishu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kwenye nafsi, alafu tutakuja kwenye roho. Amen. Tunataka kuzungumzia kwa habari ya mwili. Andika mwili. Nisomee kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 3.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Vitu vingapi umevifanya kuanzia asubuhi mpaka usiku? Vitu vingi ambavyo umefanya, si ndio? Ukienda kulala lazima utaweza kuota hiyo ndoto kwa ajili ya shughuli nyingi. Lakini pia nasema na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hiyo watu ambao wana maneno mengi huwa wanaota ndoto nyingi. Na mtu mwenye maneno machache hawezi kuota ndoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo inategemea na na stress ulizokuwa nazo. Kuna binti mmoja kipindi nafundisha Klaus, kipindi cha Chomoza, nilipomaliza baadhi ya series nikaongeza watu sala ya toba. Alikuwa ni mmoja kati ya waliookoka. Kwa hiyo akaja akanitafuta, akawa anasali hapa. So akawa ameendelea na maisha yake ya wokovu. Alikuwa ni binti anayefanya kazi kwenye benki. Na unajua binti akiwa anafanya kazi benki, alikuwa ni binti ambaye yuko single, ana gari, ana hela. Kuna kitu kimoja ambacho kimebakia, ni kitu gani? Umeona eh? So siku moja akaota ndoto. Kuna mwanaume kaja, yeye akiwa ofisini, akamhudumia yule mwanaume, afu yule mwanaume akaondoka. Akaja akanisimulia hiyo ndoto. Nikamwambia, mimi nikawa najua kwamba hiyo ndoto imetoka kwenye nini? Kwenye mwili, si ndio eh? Nikamwambia inabidi uombe, na hizo ndoto ni ndoto ambazo zinatoka kwenye mwili kwa sababu una uhitaji, unatamani sana Mungu aweze kukupa mume. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Basi akakaa, baada ya wiki mbili akaota tena hiyo ndoto. Akaota ndoto mwanaume kavaa suti nyeusi. Amenielezea mpaka rangi aliyokuwa ameivaa. Kafika pale, kitu ambacho ni cha ajabu sana, aliweza kugundua hadi perfume aliyokuwa ameipaka. Kwa hiyo akasema, nimeota tena ndoto. Nimeota mtu kavaa suti nyeusi kanifuata. Na huyu mtu ndio yule yule ambaye nilimuota mara ya kwanza. Lakini cha ajabu sana, paka perfume aliyokuwa kaipulizia ninaifahamu. Nikamwambia hiyo ndoto ni ya mwili. Akaondoka akiwa very disappointed. Baada ya wiki moja, wiki moja na nusu, ghafla akamwona yule kaka kavaa suti nyeusi. Afu huyo kaka alipofika pale akagundua perfume ambayo ameipulizia ni ile ile aliyoiota kwenye ndoto. Akamhudumia yule kaka, na yule kaka alionyesha kama anamtaka yule dada. Baada ya kutoka tu hapo saa 12 kaja, kaambia, usi issue nilikuwa nakwambia, nimeota mtu kaja na suti nyeusi na perfume aliyojipulizia ndio hiyo hiyo. Kwa unaniambiaje baba? Nikamwambia hiyo ndoto imetoka mwilini. Hakunielewa. Kitu kilichofuatia akaniblock, kaniblock kila sehemu. Baada ya muda akaendelea na mahusiano na yule kaka, akiwa anajua kwamba hiyo ndoto lazima imetoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. So akaendelea, akamposa, wakafunga ndoa. Mimi nikapewa tu, bwana mtu fulani amefunga ndoa. Nikasema safi. Kwa hiyo akawa anaendelea na maisha ya kawaida. Siku moja akiwa kabatini, anafungua kabati akakuta ARV. Akawa anajiuliza, ina maana kwamba mume wangu amepata maambukizi? Akaenda akapima, akaikuta naye amepata shida. Ikabidi aniblokue. Akaanza akanisalimia vizuri, akaniambia na shida sana kukuona. Nikamwambia njoo nione. Akaja akanielezea the whole issue ilivyokuwa, toka wamekutana mpaka wamefunga ndoa, mpaka akakutana na hayo maambukizi. Nikamwambia sawa, haina shida, hebu nipe kama wiki moja. Nilikuwa nalitafakari jambo lake. Roho Mtakatifu akaniambia kitu kimoja. Akaniambia lile jambo la kuota lilitoka kwenye mwili, lakini shetani akawa ameshajua. Kwa hiyo akamwandalia mtu, na huyo mtu aliyemwandaa alimwandaa mpaka perfume. Changamoto kubwa sana ambayo tunayo sisi, Tunaota ndoto lakini zinapitia kwenye mwili. Nikutana na mtumishi mmoja kutoka Singida. Kaja kuniona. Kaambia una changamoto gani? Ambia Bwana, kanisa langu halikui. Kaambia shida ni nini? Anambia mimi sijui. Nimefanya kila kitu lakini kanisa halikui. Nikamuuliza wito wako ulikuwaje? Akaambia nilala nikaota niko kwa watu wa mataifa mbalimbali ninawaombea. Nikamwambia baada ya kuota hiyo ndoto, akama nikafungua huduma. Hata siku moja usiache kitu ambacho unakifanya kwa sababu ya ndoto. Kuna vitu ambavyo huwa vinatokea, vinapitia kwenye mwili, na shetani akiviona hivyo anakurahisishia, anakupatia, sababu anajua kabisa mwisho wa hayo yote ni nini? Ni mauti. Kama ni biashara, anajua kabisa mwisho wa hayo yote ni mauti. Jambo la pili, mara nyingi sana mtu akiwa anaumwa au anaugua, ni rahisi sana kuota ndoto za kwenye mwili, na wakati mwingine anaweza kaziona hizo ndoto ni za kweli, na wakati mwingine sio tu kuota ndoto, mpaka kuona maono. Mimi waga namuuliza mtu kabla ya kuamua kuanza kuota hizo ndoto, una tatizo lolote la kiafya? Maana I'm telling you, anaweza kukuelezea ndoto ambazo ukimwangalia huyo mtu unajua kabisa huyo anasumbuliwa na nguvu za giza, lakini hana nguvu za giza. Au wakati mwingine anaona angels. Kwa kuna wakati wala issue sio shetani, ni kwa sababu mtu unaumwa. Kwa ukiwa unaumwa wakati wa ndoto, utashangaa unaanza kuota kitu ambacho kiuhalisia ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea na kipengele kingine. Mazingira yanayokupeleka kulala ni mazingira gani? Mazingira unayoenda kulala ni mazingira gani? Najua kuna wakati nikiwa chuo kulikuwa kuna nyimbo moja inaimba sana. Ilikuwa inaimba Anita, Anita wangu, yelelelele. Nakumbuka eh? Nikiwa chuo. Kwa hiyo siku moja nikaenda kulala. Kuna baa moja ilikuwa karibu na sisi. Hiyo baa ikawa inapiga hiyo nyimbo. Yaani wanaipiga hiyo nyimbo, wanaipiga hiyo. Anita, Anita wangu. Mimi kwenye ndoto nikawa ninaota. Nimejiota nimemshika msichana. Alafu napita naye kwenye green. Alafu naambia nitarudi, nitarudi, nitarudi. Alafu nikashtuka. Kushtuka nikasikia hiyo nyimbo. Anita, Anita wangu. Na kwenye ndoto nilikuwa namuota kama ni Anita. Kwa hiyo ukienda kulala unalala katika mazingira gani? Kuna watu wengine wanga wanafungulia tu redio za gospel. Ngoja nikwambie kitu. Unafungua redio za dini, unalala. Ukiwa umelala unakutana na mtu anakuja kwenye kipindi cha dini, anakufundisha deliverance. Anaanza kukemea, kwa jina la Yesu, toka, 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 haya tapika, tapika, tapika. Wewe uko sasa kwenye ndoto, utaanza kutapika. I'm telling you. Kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa kawaida kinatokea na kwenye nini? Kwenye ndoto. Jambo la msingi ni kujua nimelala katika mazingira gani. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye mwili. Hapo ni kwenye mwili tu. Sijaingia kwenye nafsi. Maana kwenye nafsi huko kuna kasheshe. Unatakiwa ukimaliza tu kuota, ukaamka, ujue hii ndoto yangu imetoka katika vyanzo hivi vitatu. Ni wapi ambapo imetoka? Hapo ndo mwanzoni wa kupambanua hiyo ndoto yako. Ndoto yangu imetoka kwenye mwili, ndoto yangu imetoka kwenye nafsi, au ndoto yangu imetoka kwenye roho. Kama hujapambanua hivyo vitu vitatu, ni ngumu sana kuendelea mbele. Na ndoto yoyote ikitoka kwenye mwili, najua naiacha. Lakini ikitoka kwenye nafsi na ikatoka kwenye roho, Lazima uifanyie kazi.